Kuwapatia waandishi wa habari huduma za bima ya afya ili ziwasaidie kupata matibabu ya uhakika pindi wanapougua wakiwa kazini. Mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Asa Mwambene, ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati akitambulisha kampeni maalum ya Media Car Wash for Cancer kwa ajili ya kuwasaidia waandishi wa habari wanaougua magonjwa mbalimbali yakiwemo ya saratani. Mwandishi wetu Edward Kondela anasimulia katika taarifa hii.
Kutokana na baadhi ya waandishi wa habari hapa nchini kutokuwa na bima za afya, kamati maalum inakutana na kuzindua kampeni ijulikanayo Media Car Wash for Cancer, ikikusudia kuosha magari ili kukusanya fedha za kuwasaidia waandishi wa habari wanaosumbuliwa na afya zao. Mwambene amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa wamiliki wa vyombo vya habari wanapaswa kuwawekea bima za afya waandishi wa habari, huku waandishi wa habari nao wakitakiwa kufungua wigo wa kujadili mambo yanayowahusu.
Miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukitaka kuyafanya ni haya, kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinawawekea bima waandishi wao. Kwa hiyo kwa kweli nichukue fursa hii sio tu kuishia hapa kuomba msaada wa michango hii, lakini kuwaomba pia waajiri katika sehemu mbalimbali waliko, hasa ambako kuna waandishi wa habari, wahakikishe kwamba wanawaangalia wafanyakazi wao katika mambo ya msingi kama swala la afya. Ni swala muhimu sana.
Naye mwenyekiti wa kamati ya changizo kwa waandishi wa habari wanaosumbuliwa na afya, Benjamin Thompson, ametaja sababu ya kuanzishwa kampeni hiyo, ambapo kima cha chini cha kuoshewa gari kitakuwa shilingi 30,000.
Mwandishi wa kwanza tutakayemsaidia ni Simon Kivamo. Wengi mnamfahamu kama ni mwenyekiti wa chama cha habari za waandishi za ukimwi AJAT. Anasumbuliwa na tatizo la kansa ya utumbo, hajiwezi, hana bima ya afya. Mwandishi mwingine ambaye huenda mnamfahamu ni Danstan Bahai. Huyu bwana ghafla tu akapigwa na stroke, ameparaizi upande moja. Habari mwingine mnafikiri mnamfahamu au mnamsikia, Imani Hamisi, yeye amepoza kuanzia kiunoni kushuka chini.
Baadhi ya wanakamati wakaelezea namna kampeni hiyo itakayofanyika Julai 4 mwaka huu katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam itakavyoweza kutoa mchango mkubwa kwa waandishi wa habari.
Hii itakuwa ni ongoing tukio kwamba nia ni kusaidia, kama unavyojua waandishi wengi hawako kwenye bima ya afya, ni baadhi sana ya wachache.
Na wa encourage waandishi wenzetu ambao hamko kwenye mifuko rasmi ya bima ya afya, tujitahidi kutafuta maelezo ili tupate ufahamu.
Katika hatua nyingine, waandishi wa habari waliohudhuria mkutano huo wakasimama kwa dakika moja kumkumbuka mwandishi wa habari wa Mwanahalisi Online Edson Kamukara aliyefariki dunia jana nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.